Somo langu jipya ambalo litakuwa linahusiana na masuala ya uponyaji. Haleluya. Lakini kwa siku hizi chache naamini kwamba nataka nimalize na mafanikio, kwa maana tumebakiza miezi miwili, mwezi wa 11 na mwezi wa 12 tuweze kuingia mwaka wa 2014. Mwaka 2013 ulianza juzi kiutani utani, lakini tumekwisha maliza. Na tunajua kwamba huu ni mwaka wetu ambao ulikuwa ni mwaka wa upendeleo na ni mwaka wa baraka. Na wiki ijayo nafikiri kwaya zitaanza tena kutukumbusha, haleluya, kwamba ni mwaka wa upendeleo na ni mwaka wa baraka. Lakini katika upendeleo na baraka, zile ambazo baraka ziko kila siku kwa mtu aliyeokoka na upendeleo uko kila siku kwa mtu aliyeokoka, lakini kuna zile ambazo zinakujaga za upendeleo zaidi, na huu ulikuwa ni mwaka wetu sisi kwa ajili ya upendeleo pamoja na baraka. Lakini pia inaweza ikawa bado haujaona huo upendeleo, lakini bado inaweza ikawa haujaona hizo baraka. Nataka nikwambie kwamba miezi miwili mbele za Mungu ni siku nyingi sana. Kitu chochote kinaweza kikatokea saa yoyote na dakika yoyote kama ukiamini. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatakaa wakatikisika kamwe. Tuna kitu ambacho tunakishikilia na kile ambacho tunashikilia ni tumaini. Biblia inasema kwamba taraja ikionekana, ina maana hilo sio taraja tena. Ina maana kwamba kila mmoja aliyoko mahali hapa kuna kitu anachokitarajia. Hata wewe uliondoka nyumbani kwako asubuhi na kuja kanisani ibada ya leo, kuna kitu ambacho ulikuwa unakitarajia kukipata katika ibada ya leo. Siamini kwamba ulikuja tu kwa sababu ni desturi kuja kanisani, lakini ulitoka nyumbani kwako kwamba kuna kitu ambacho ulikuwa unakitarajia ambacho kitaweza kuleta mabadiliko katika maisha yako. Ndivyo tulivyo, na ndio maana tuko mahali hapa. Tuko mahali hapa kwa sababu tunajua kwamba siku ya leo Mungu anazungumza na kanisa lake. Na kwa sababu Mungu anazungumza na kanisa lake, ina maana kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia kusema na kila mmoja aliyoko mahali hapa, iwe ni katika njia ya afya na uzima. Naamini kabisa ushuhuda mtumishi wa Mungu Tedi utakuwa umekupeleka mahali fulani, kwamba kumbe inawezekana, kwamba kuna saa maombi yako yaligomelea, ina maana kwamba unatakiwa ufike mahala upeleke hoja. Sasa unatakiwa ufike mahala kwamba unapoondoka mahali hapa siku ya leo ujiulize, jamani, na mimi nina hoja ya kupeleka. Mwenzetu alipeleka hoja akakumbusha mikutano na sadaka zake, na wewe una kitu cha kukumbusha. Haleluya. Lakini pamoja na hayo yote, kuna mwingine hayuko katika masuala ya afya, ni mzima kabisa, lakini mfukoni kumekauka, hakuna kitu, kuna ukame wa hatari. Haleluya. Lakini hawa watu wote wa vikundi vyote hivi viwili, kila mmoja anahitaji aweze kupata kutoka kwa Bwana, kwamba kila mmoja anahitaji kwamba siku ya leo iwe ni siku ambayo ataikumbuka katika maisha yake. Haleluya. Hebu tuende katika neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Twende katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 23. Ninaomba aliyepata nisomee Efeso sura ya 4 mstari wa 23. Kwa wale ambao walikuwa ibada ya kwanza, siendelei na nilichosema ibada ya kwanza na sitaendelea na nitakachosema ibada ya tatu. Ni somo ambalo ni refu, najaribu kulibana, najaribu kuliminya ili liweze kutoshea. Kwa hiyo aliyekuwa kwenye ibada ya kwanza karibia ibada ya pili, ina maana anaendelea na somo. Na atakayekuwa ibada ya tatu na ibada ya nne nitaingia kwa undani sana. Haleluya. Ibada ya nne ukiweza kuja, hebu jitahidi tu kuja siku hii ya leo. Haleluya. Hebu naomba nisomee kama umepata Efeso sura ya 4 kwanza ile mstari wa 23.
Waefeso 4 mstari wa 23. Na mfanywe wapya katika roho nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na Wa kweli.
Haleluya. Na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na katika utakatifu wa kweli. Katika ibada ya kwanza nilisimama na lile neno katika kitabu cha Ufunuo linalosema kwamba kwa kuwa umelishika neno langu nawe hukulikana jina langu, basi mimi nimekupa mlango uliofunguliwa ambao hakuna atakayeweza kuufunga. Haleluya. Ina maana kwamba kuna mlango ambao uko mbele ambao Mungu amekupa ambao umefunguliwa, lakini mlango huo unafunguka pakiwa na vitu viwili ambavyo umevishikilia, ukiwa umelishika neno la Mungu na ukiwa hujalikana jina lake. Haleluya. Katika ibada ya kwanza nikasema kwamba tunapofika mahali, Roho Mtakatifu amesema na mimi kwamba kuna watu ambao ndani yao wanajisikia kama waende kwa waganga, na baada ya ibada kweli kuna watu ambao walinifuata wakaniambia, kwa kweli mchungaji, tulikuwa tumepanga kwenda kwa waganga. Haleluya. Ina maana kwamba ndani yao unapofika mara kwa mara kuna majira na nyakati za kila jambo, na katika majira na nyakati ya kila jambo chini ya jua, katika haya majira na nyakati kuna kipindi ambacho kama mwanadamu utapita katika kipindi cha giza, lakini unapofika mahala pa kupita katika kipindi cha giza, Biblia inaniambia kwamba kama umelishika neno langu nawe hukulikana jina langu katika kipindi cha mapito ambacho ulikuwa unapita, basi nitakupa mlango uliofunguliwa ambaye hakuna atakayeweza kufunga. Haleluya. Lakini ili uweze kukutana na huo mlango uliofunguliwa, ina maana kwamba lazima uwe umelishika neno la Bwana na ni lazima uwe umeng'ang'ana na lile jina, hata kama unaona kabisa kwamba umeng'ang'ana katika hilo jina na hakuna kinachotokea, lakini ili mradi umeendelea kung'ang'ana na hilo jina, Mungu anasema nitafungua mlango ambao hakuna atakayeweza kufungua. Unapokuwa umeokoka, inapofika mahali kwamba umeokoka, ni kweli ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, lakini haina maana kwamba pale unapookoka basi milango yako yote imefunguliwa. Pamoja na kwamba umehamishwa kutoka katika ufalme mmoja na kuingizwa katika ufalme mwingine, lakini kuna kinjia ambacho utakipitia, ambacho Biblia inasema sasa kwamba utaanza kulishika lile neno la Mungu, utaanza kusikia neno Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako. Sasa utakapong'ang'ana na kile ambacho Mungu anasema kwa habari ya maisha yako, ndipo Mungu anasema kwamba nitafungua mlango mbele yako ambaye hakuna atakayeweza kuufunga. Haleluya.
Amen.
Sasa katika hii mistari ambayo tumeisoma mahali hapa, katika huu mstari ambao tumeusoma, neno la Bwana anasema na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Nitakwenda kusoma kwenye Biblia ya Amplified. Neno la Bwana anasema, and be constantly renewed in the spirit of your mind, having a fresh mental and spiritual attitude. Inasema nanyi mkabadilishwe mkafanye upya katika nia ya roho zenu mara kwa mara, constantly. Ina maana si kubadilishwa kwa mara moja, bali ni kubadilishwa kwa mara kwa mara. Haleluya. Anasema nanyi mtabadilishwa mara kwa mara katika ile nia iliyoko ndani ya roho zenu, mkiwa na fresh mental and spiritual attitude, mkiwa na tabia ya kimwili na ya kiroho. Haleluya, ambayo itabadilika kwa pamoja. Haleluya. Ina maana ile tabia ya kimwili na ile tabia ya kiroho zitabadilika kwa kuambatana. Ukienda kusoma kwenye ile Biblia NIV, nimechukua tafsiri zote tatu. Kwenye tafsiri ya NIV inasema to be made new in the attitude of your mind and to put on a new self created to be like God in true righteousness and holiness. Ile tafsiri ya NIV imefanana kidogo na ile tafsiri ya Kiswahili inasema nanyi mfanye upya mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Hapa inasema ukavae ule utu mpya uliotengenezwa kwa jinsi ya Mungu katika utakatifu na haki ya kweli. Haleluya. Sasa hapa kinachopaswa kufanyika, niliwaambia kwamba nilipoanza hili somo nikasema karama ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila anapogeuka anafanikiwa. Kitu cha kwanza kama mwana wa Mungu, lazima tufike mahala pa kujua na kutambua karama ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Tunapofika mahala pa kujua na kutambua karama ambayo Mungu ameweka ndani yetu, ina maana tunatakiwa tukabadilishwe ule Hata kama mazingira yatakayokuwa yamenizunguka yatakuwa yanafananaje, hata kama hali niliyotoka ni ngumu ya kiasi gani, hata kama nimetoka katika ukame wa namna gani, huku ndani kabla chochote hakijaonekana kwa jinsi ya kimwili, ina maana ndani yangu lazima nibadilishe mtazamo. Anasema kwamba ndani yetu ni lazima tufike mahala pa kubadilisha jinsi ambavyo tunafikiri, jinsi ambavyo tunaona. Inasema tukavae utu mpya wa jinsi ya kimwili na jinsi ya kiroho. Ina maana pamoja na kwamba kwa nje ninaonekana kwamba nimechoka, ina maana kwa pamoja na kwamba kwa nje ninaonekana kama siwezi, lakini huku ndani natakiwa nibadilike moja kwa moja, nijue kwamba si mimi tena, bali kuna nguvu nyingine ambayo imechukua utawala ndani yangu, na hiyo nguvu nyingine iliyochukua utawala ndani yangu ninatakiwa niione na kuiamini. Haleluya. Kwenye ibada ya kwanza nikasema hivi, nikasema kwa wale watu ambao walikuwa wanaposwa au wale zile familia ambazo mpaka leo wanaoana lakini kwa kuposa, sio kwamba ulikutana na yule mwanamke alafu ukampenda. Ina maana kwamba jinsi ambavyo yule mwanamke anapokuwa amekuja na umemuona, iwe ni picha ulikuwa umeletewa au iwe ni kwamba umekuja tu ukatambulishwa kwamba huyu ndio mke wako, lakini mlikuwa sio kwamba kuna kitu ambacho ulikuwa umekiona ndani yake ukavutiwa nacho. Ina maana jinsi ambavyo utaanza kuendelea kumwambia, kwa sababu sasa unajua kwamba huyu ni mke wako na unajua kwamba huyu ni mume wako, ina maana kwamba lazima utatengeneza yale mazingira ya mume na mke. Haleluya. Na utakapotengeneza yale mazingira ya mume na mke, ina maana utaanza kumwambia kwamba ninakupenda, na yeye ataanza kukwambia nakupenda. Na jinsi ambavyo unaendelea kumwambia nakupenda, huku ndani yako unaanza kuamini kwamba unampenda, nacho kinatokea. Na ndio maana utakuta kwamba kuna mtu ambaye anaozwa, anaolewa na mtu ambaye alikuwa hamjui, lakini unakuta anakuja kuishi maisha mazuri kuliko yule aliyekutana na mtu akampenda na akajua kwamba hapa ndo nimefika. Unakuta ile ndoa ikaharibika, lakini yule ambaye alikuwa hamjui, lakini akaamua ndani yake kukubaliana na ile hali na akaanza kufanya vitu vyote anapopaswa kufanya, ina maana kuna kitu kinazaliwa. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba wanaume wawapende wake zao. Ni kwa nini anasema wawapende wake zao? Kwa sababu ni kitu ambacho unaweza ukakifanyia maamuzi. Haleluya. Na katika yale maamuzi, ina maana utakapoyafanya, ina maana kwamba utaanza kuyasema. Ina maana nitakapomuona, ina maana kama kwa mfano kama Louis ni mume wangu, nikimwona Louis naweza kumwambia kwamba Louis, unajua nakupenda sana. Hakuna, yani mimi nimebahatika, nimepata mume mzuri. Ina maana jinsi nitakapoendelea kusema kile kitu kinazaliwa. Ina maana kwamba ndani umeamua kubadilisha kufikiri kwako, ndani umeamua kubadilisha kuona kwako, na ndivyo ambavyo Mungu anataka unapokuja kwa Kristo, kwamba ubadilishwe ule utu wako wa ndani ubadilike, kule kufikiri kwako kwa ndani kubadilike. Ina maana pamoja na kwamba wewe ni maskini, pamoja na kwamba wewe huwezi, pamoja na kwamba mambo ni magumu, lakini huku ndani yako unatakiwa ujue kwamba neno la Bwana linasema nini. Neno la Bwana linasema kwamba mimi ni tajiri na sio maskini, mimi ni kichwa na sio mkia, nilizaliwa kushinda, nilizaliwa kumiliki na kutawala juu ya nchi. Ina maana jinsi ambavyo utaendelea kutabiri. Juzi Jumapili nikazungumza maneno haya, nikasema kwamba Mungu alimwambia Samuel, amwambie Sauli kwamba kamwambie Sauli kwamba Roho wa Mungu atakapokujilia nawe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine, nawe utaanza kutabiri. Kwa maana kila kinachofanyika ndani yako, ina maana ni lazima kitoke kwa nguvu ya maneno yako.
Amen.
Haleluya. Ukisoma katika ile Ayubu sura ya 5, neno la Bwana linasema nao wakashinda kwa upanga wa ulimi wao. Ina maana watesi wanaokuzunguka, iwe ni watesi katika ulimwengu wa giza, iwe ni watesi katika ulimwengu wa damu na nyama, adui wa kikawaida, utamshinda kwa upanga ulioko ndani ya ulimi wako. Lakini ili uweze kushinda kwa upanga ndani ya ulimi wako, ina maana kwanza lazima uamini.
Amen.
Haleluya. Ina maana lazima uamini kwamba wewe umegeuzwa umekuwa mtu mwingine. Lazima uamini kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Lazima uamini kwamba sio wewe unayeishi tena bali ni Kristo ndani yako. Lazima uweze kujua kwamba mwili wako ulikwisha kufa kwa sababu ya dhambi, na kwa hiyo sasa anayeishi ndani yako ambaye amemiliki wa mwili ambao ulikuwa umekufa kwa ajili ya dhambi ni Yesu Kristo. Ukifika mahala pa kujua na kutambua kwamba si wewe tena, ina maana kuna vitu vitaanza kutokea. Ukifika mahala pa kujua kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona, ina maana jinsi ambavyo utaendelea kukiri, jinsi ambavyo utaendelea kutangaza kwamba kwa kupigwa kwake Bwana Yesu mimi nimepona, pamoja na kwamba kuna maumivu katika mwili wako, lakini jinsi ambavyo unaendelea kukiri kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona, ina Hatajua hata ni lini Mungu alimponya.
Amen.
Kuna watu wengine kweli wanaponywa chapa, lakini kuna mtu mwingine anakuambia kwamba unajua sijuaji nilipona lini. Wako wengi. Unakuta kwamba alikuwa anasumbuliwa na hali fulani, alikuwa anasumbuliwa na shida fulani, lakini jinsi ambavyo alikuwa akiendelea kukiri yale maneno ya Mungu, jinsi ambavyo aliendelea kulishika lile neno la Bwana, jinsi ambavyo aliendelea kulishika jina la Bwana, ina maana kwamba hajui ile siku ambaye ukombozi halisia ulishuka, kwa maana Mungu anafanya kazi ndani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa. Kila mmoja mahali hapa kuna mlango ambaye Mungu amefungua. Kuna njia ambayo Mungu ameitengeneza, lakini hiyo njia ili uweze kuiona, anakuambia kwamba kwa sababu kama kuna njia, ina maana kwamba kwenye hiyo njia kuna mlango. Ina maana anasema kwamba mimi natengeneza njia mahali pasipokuwa na njia, na mlango niliokupa hakuna anayeweza kufunga. Lakini kwanza inapaswa kulishika neno la Mungu. Tunapolishika neno la Mungu, ina maana tunaingia katika njia, na tunapofika katika njia, ina maana tunakwenda kukutana na ule mlango ambaye Kristo alikuwa ameufungua. Pamoja na kwamba yeye ni njia, lakini yeye akiwa kama njia ni jina.
Amen.
Haleluya. Ina maana kunapaswa kulikamata lile jina, kwa maana lile jina ndio linayetusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilisema hivi kwenye ibada ya pili, ya kwanza. Najua nasema ya pili kwa sababu nimehubiri na kwenye redio asubuhi, ina maana ni ibada ya tatu sasa nahubiri. Haleluya. Nikasema hivi. Nikasema katika hii miezi miwili, na nilisema tena wiki iliyopita, na nitaendelea kusema, Januari sitegemei kusikia mtu anasema nataka ada ya mtoto kupeleka shule. Sitegemei kusema kusikumwona mtu ananiambia kwamba anafukuzwa kwenye nyumba kwa sababu hana kodi. Huyo mtu akiwa ni mgeni wa Jesus Power wiki moja, nitakubaliana. Akiwa ni mgeni wa Jesus Power wiki mbili, nakubaliana. Sana sana hata mwezi mmoja kidogo tunaweza tukaona kinaeleweka. Lakini kwa mwana Jesus Power hapana. Wiki iliyopita nikasema kwamba Mungu alimwambia Musa kwamba anamuonyesha njia na wana wa Israeli matendo. Sisi hatuko tena katika kuona matendo. Ishara si zetu, lakini ni kwa ajili ya watu wasioamini. Sasa sisi tunatakiwa kukamata njia na kuyaona mabadiliko yatakayoonekana kwa macho ya damu na nyama. Nilizungumza hivi katika ibada ya kwanza, nikasema ili mtu nyumbani kwako aokoke, hata kaa okoke kwa injili utakayoihubiri, haitakayotokea. Mdogo wako wewe hata kaa okoke kwa sababu unamwambia Yesu anaokoa, lakini ataokoka atakapoona maisha yako yamebadilika. Na ndio maana akasema kwamba mpenzi, ukafanywe upya nia yako ya ndani, mtazamo wako lazima ubadilike, kufikiri kwako lazima kubadilike. Kuna hazina iliyoko ndani ya Kristo Yesu, lazima ufike mahala pa kuikamata hiyo hazina, na wale wa nyumbani kwako ndipo utakapoweza kuwaokoa. Watu wa nyumbani kwako wataokoka kwa kuhubiriwa na watu wengine, lakini wewe utawahubiria watu wa nje wa nyumbani kwako, wataokoka kwa tabia yako.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba wamama wawe watii na waume zao kwa mienendo yao mema, wataamua kumfuata Kristo. Hakusema kwamba utahubiri. Kwa hiyo tunasema kwamba huyu mwanaume ninamwambia habari za Kristo, huyu mwanaume ninamhubiria, hata kaa okoke kwa kuhubiri kwako, ataokoka tu kwa wewe kubadilika, kwa maana kile ambacho atakiona kwako ndicho atakachokitamani. Na sisi tunachokitamani kama Jesus Power, Biblia inasema kwamba tuwe na umoja kama Mungu alisema, Yesu Kristo alisema kwamba tuwe na umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja. Ina maana Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, maombi yake ya mwisho wakati akiomba katika ile Yohana 17, aliomba umoja ndani ya kanisa. Haitasaidia kitu chochote kama wewe utakuwa hapa kanisani unalala na njaa na mimi sina habari. Haitasaidia kitu chochote kama wewe utakuwa hapa kanisani umejaa utele, lakini sisi wote tuliokuwepo mahali hapa hatuna habari ya utele ambao Mungu amekujazia. Kwa maana Mungu alikusudia umoja ndani ya kanisa, na kwa sababu alikusudia umoja ndani ya kanisa, tukaweka vitengo ndani ya kanisa, tukaweka jewao, tukaweka wababa na tukaweka YGM. Ina maana hivi vitengo tuliviweka ili kanisa liweze kuwa na umoja, kwa maana katika ibada ya kawaida ya Jumapili si rahisi uweze kumjua mama fulani, sio rahisi uweze kumjua baba fulani, lakini katika vile vitengo ina maana ni rahisi kuweza kujuana na rahisi kuweza kushikamana, kwa maana umoja siku zote ni nguvu.
Amen.
Hata wanasiasa nao wanaelewa kwamba umoja ni nguvu. Haleluya! Na sisi inapaswa tujue zaidi, kwa sababu Maisha yake yakabadilika. Haleluya. Ni kweli tunatoa zaka, ni kweli tunatoa dhabihu, lakini tumekosa jambo moja, tumekosa umoja na upendo wa kweli. Tukifika mahala tukapata umoja na upendo wa kweli, kanisa la Jesus Power halitakuwa kama lilivyo, pamoja na kwamba limebadilika. Nilitoa ushuhuda kwenye ibada ya kwanza, nikasema alikuja mtumishi wa Mungu Kauro kutoka Nairobi. Alipokuja kama amekaa hapo, ibada imeisha, anafuata ndio mchungaji, yaani kanisa limebadilika. Hili sio lile kanisa la Jesus Power. Limebadilika. Yaani pamoja na majengo, mimi sisemi jengo, lakini watu walikuwa ni malapa, makanga, lakini kwa kweli kanisa la Jesus Power limebadilika. Akigeuka ni mpaka kama amechanganyikiwa, alikuwa hajaja muda mrefu, anamwambia apostle, unajua kanisa la Jesus Power limebadilika. Hili sio lile kanisa. Hivi unakumbuka lile kanisa jinsi lilivyokuwa? Watu walikuwa wamechoka, wamepauka. Hebu angalia uso wao unapong'aa. Haleluya. Ina maana kwamba hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini katika hiyo hatua ya kwanza kuna mahala pa ziada pa kusogea mahali hapo. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi nilikuwa sijachoka, tulikuwa tumechoka wote, wewe na mimi tulikuwa tumechoka. Haleluya. Tulikuwa tunayakula, lakini kuna neema na baraka zilizoshuka. Lakini Mungu amekusudia zaidi ya hiyo neema kidogo na baraka iliyoshuka. Haleluya. Nilisema hivi kwenye ibada ya pili na nilisema hivi Alhamisi kwenye Jewawi. Nikasema kwa mfano, hapa ndani ya kanisa tuna wafanyabiashara wengi wa mchele. Katika hao wafanyabiashara wa mchele, sidhani kuna mtu hapa anamaliza wiki hajala wali nyumbani kwake. Naamini kwamba hayupo. At least mara moja kwa wiki utakula wali. Au ikiwezekana kila siku jioni utakula wali. Watu wana tabia kula ugali mchana na wali jioni. Kama kila mwana Jesus Power ambaye ana uwezo wa kununua sio ule mchele saa ya kupika, lakini anaweza kununua japo kilo 5. Yaani kwa yule ambaye anaishi kwa budget. Unajua kuna yule ambaye anaishi kama kuku wa kienyeji, anatafuta saa hiyo hiyo anakula yote inaishi. Lakini kuna yule anayepangilia japo kwa wiki, alafu kuna yule anayepangilia japo kwa mwezi. Ni hizo ni hatua pia katika maisha. Yaani umefika japo unaweza kupangilia kwa wiki. Ina maana kwamba kila mwana Jesus Power akinunua mchele kwa anayeuza mchele Jesus Power, ina maana tayari tumebadilisha maisha ya wafanyabiashara kama 10 kabisa. Kwa maana ibada ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne tuna watu 1000 ndani ya kanisa la Jesus Power. Ina maana kama katika hawa watu 1000 kila mmoja atakuwa mwaminifu akatafuta anayeuza mchele ndani ya kanisa la Jesus Power na akanunua mchele kutoka kwake, ina maana tayari tumebadilisha maisha ya watu hawa kama 10 kabisa. Haleluya. Sijui kama unanipata ninachoongea. Na katika hawa watu 10, ina maana kama hawa watu 10 ni wamama na wako katika jewawi ndani ya kanisa, ina maana hawa watu 10 kule ndani ya jewawi katika mikoba waliokuwa navyo wanatakiwa wakae katika kitengo kimoja, yani wakae katika grupu moja. Mfanyabiashara wa mchele hatakiwi kukaa na mfanyabiashara wa mbao. Tanisamehe, maono yenu ni tofauti. Ina maana hawa wafanyabiashara mchele, kumbuka nilizungumza kwa habari ya ng'ombe, maziwa, maziwa ya mbuzi, kondoo na mboga za mlimani. Tuko hapo, sijatoka hapo. Ina maana kwamba hawa wafanyabiashara mchele katika vile mikoba walikokuwa nao, naamini wameanza sasa hivi na miezi mitatu minne. Nafikiri mikopo imefika ya juu ni 1,500,000 juzi. Mtu kwenye 1,500,000 wamefika. Wameanza juzi tayari wamefika 1,500,000. Ina maana kama hawa watu watano, au tuchukulie mpaka mwisho wa mwezi huu wa 11 au tarehe 15 mwezi wa 12, ina maana tayari wana uwezo wa kukopa milioni mbili mbili. Tuchukulie milioni mbili mbili, inaweza kupiga hesabu za kirahisi ambazo hazihitaji calculator. Ina maana kwamba hawa watu watano wakiunganika pamoja kwenye kitengo chao wakachukua mkopo wa kwa pamoja, ina maana wana milioni 10. Wakichanganya na pesa walizokuwa nazo walizokuwa wanazungusha, ina maana kwamba hawatachukua mchele kwa wanaoleta jumla jumla, lakini wana uwezo wa kuchukua fuso na kwenda Shinyanga na kufuata mchele wao. Si ndio? Si ndio jamani? Si ndio?
Ina maana kwamba huyu mmoja milioni yake 2 haiwezi kumpeleka Shinyanga kuleta mchele. Lakini hawa watu watano wakikamatana kwa upendo wa Kristo, wakapiga goti pamoja, wakaomba pamoja, ina maana watatoka hapa, wataweka pesa zao benki, hawatasafiri nazo, watakwenda kule, na wakifika kule watadraw kwenye ATM, watatoa pesa zao, watalipia mchele, watachukua fuso, wataleta Arusha, watauza. Si ndio jamani? Nilizungumza na wafanyabiashara ambao asubuhi, nikasema kuna biashara nzuri sana ambao Tunduma imenyanyuka kweli kweli, ya mbao za mninga, zile mbao za furniture zile ngumu ngumu. Hakuna mwenye nguvu Jesus Power kwenda kuleta mzigo peke yake, lakini wakiungana wanaweza kwenda kuleta, hata kama wataleta lori nzima, lakini wanaweza wakachukua japo nusu, wakapewa nafasi katika wale waliochukua lori, si ndio jamani? Nikasema hivi, nilipokuwa Hong Kong nikatembelea soko la mitumba. Najua kuna wafanyabiashara wa mtumba wengi hapa. Nikakuta kilo moja ya mtumba grade A. Grade A. Muda wangu ni mdogo lakini nafikiri tutafika. Kilo moja ya mtumba grade A ni 0.75 cent ya dola. Unasikia? Kama una calculator utapiga. Na sio American dollar, Hong Kong dollar. Hong Kong dola moja, dola ya Kimarekani moja ni sawa na Hong Kong dola 7.2. Unanisikia unaifanya biashara? Nisikilize kwa makini kitakusaidia. Hong Kong dola moja ni sawa na dola moja ya Kimarekani ni sawa na Hong Kong dola 7.2. Na kilo moja ya mtumba wanauza kwa kilo, alafu ndio wanaenda wanafunga, alafu inawekwa zile vile yale mabinding ya ni 0.75. Ni kweli hakuna anayeweza kwenda kuleta container hapa. Lakini nyinyi wa baba saa 12 si mnakutanaga kwenye vikoba. Wababa mko wapi? Hebu wababa simameni. Simama tu, ni baba ndani ya kanisa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Pesa haijaaki. Na mwenye pesa siku zote anataka pesa. Huwezi kufanikiwa peke yako. Lazima ushikamane na mwenzako. Na ili uweze kufanikiwa, njoo kwenye wababa. Leo saa 12 kuna mwalimu nimemleta kutoka Anglikana kwa ajili ya kufundisha kule kwenye masuala wa baba. Ukikosa hasara ni kwako. Saa 12 jioni njoo kwenye wababa, itakusaidia. Huwezi kutoka mwenyewe. Hata ukichukua mkopo hakuna anayekuamini kukupa milioni 100. Unahitaji mshikamane wa 4, wa 5, 6, 7, 10 ili uweze kuleta kitu cha hiyo milioni 100. Unaweza kukaa. Ni saa ya kanisa la Jesus Power kuacha umimi. Ni saa ya kanisa la Jesus Power kushikamana kama ndugu wa mama moja na baba moja na kuachana na maneno unayosikia huko mtaani, kwa sababu hayo yanakutia unajisi, yanakusababisha usisonge mbele. Lakini kama tukifika mahala pa kusimama katika upendo wa kweli na kushikamana katika upendo wa kweli, ina maana ikifika mwezi wa 6 mwaka 2014 lazima maisha ya kila mwana Jesus Power yawe yamebadilika, kama alikubaliana na kile tunachokiongea na kukifundisha ndani ya madhabahu hii. Haleluya. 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 Kuvuta kontena moja la 40 feet hili ni kama dola 3,000. Na mimi na 20 feet. Hilo mnaweza kabisa, mnaweza. Wewe unangoja uletewe kila siku huko, unaenda tu juani, na wewe lini utaleta ili wengine waende juani? Wiki iliyopita nikasema hivi, wakati nimeanza somo nikasema kwamba tutafanya kazi yoyote na juani tutakaa, tutavaa makofia, lakini haya makofia tutakayokaa ya kutuzuia sisi tusiungue na jua, nataka yawe na kikomo. Ni kwa muda, si moja kwa moja kwamba ni sehemu yetu. Hiyo sio sehemu yetu. Ni kwamba ni mahali pa kupandia, ni mahali pa kutokea, lakini si sehemu yote yetu. Miaka 10 tunakwenda kukaa kwenye mabanda, kwenye minada, tunaungua na jua. Tunaanza kwa sababu ni mahali pa kuanzia. Wote tumeanzia hapo, lakini lazima tuwe tuna maono ya mahali tunapoenda. Biblia inasema tugeuzwe upya.
Lazima uanze kusema kwamba mimi ni tajiri na sio maskini. Lazima uanze kusema kwamba nilizaliwa kumiliki na kutawala. Nilizungumza kwenye ibada ya kwanza kwamba jana nilinunua gazeti la Forbes. Ninazungumza Forbes kwa mara ya kwanza. Tanzania imetoa Forbes. East Africa kulikuwa hakuna Forbes. Forbes ni yule tajiri aliyevuka utajiri ambaye sasa hakuna tena jina la kumuita tajiri. Jina lake anaitwa Forbes. Sasa kuna mtu anaitwa Dewji ametoka kama Forbes wa Afrika Mashariki. Tajiri mkubwa ambaye ni mdogo kuliko matajiri wote wa Afrika. Unajua tulizoea wa Nigeria ndio wenye kukamataga hizo taji. Na nilipoona lile gazeti lile jina tu nikanunua lile gazeti haraka haraka supermarket, kwamba na mimi kwa sababu na mimi na maono nataka kuwa Forbes. Lazima niwe Forbes, nitakuwaje sijui, lakini ni lazima niwe Forbes, unajua ni lazima niwe Forbes.